Kwa majina mimi naitwa Menas Alfred Nyoni, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Kiwalani hapa tulipo. Shule ya Kiwalani Sekondari ina historia kwa maana ya jiografia ya eneo ambako shule lilipo. Eneo hili zamani lilikuwa ni bwawa la maji ambalo lilikuwa ni bwawa kubwa tu linakusanya maji kutoka sehemu mbalimbali. Lakini kwa juhudi mbalimbali za viongozi wa serikali kwa maana ya madiwani, wabunge na viongozi watumishi wa idara ya elimu sekondari walifanikiwa kubadilisha matumizi ya ardhi kutoka bwawa la maji na kulifanya kuwa shule. Kihistoria shule hii imeanza mwaka 2020 mwezi wa 8 tarehe 23, ambapo tulipokea wanafunzi kutoka shule ya sekondari Binti Musa ambao walikuwa kidato cha 1, walikuwa kidato cha kwanza, walikuwa wanasomea kule. Lakini baada ya kukamilika kwa madarasa ambayo yalikuwa ni madarasa 9, tuliwachukua kutoka Binti Musa na kuwaleta hapa Kiwalani. Idadi ya wanafunzi ambao walianza form 1 hapa walikuwa ni wanafunzi 350. Tulianza nao mwaka jana mwezi wa 8 na mpaka kufika mwaka jana mwezi wa 11 tulikuwa tuna idadi hiyo ya madarasa 9. Lakini kwa juhudi za Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea na Mheshimiwa Rais tulipata mradi wa madarasa yale ya Uviko 19, ambapo kwa shule ya Kiwalani sisi tulipata madarasa 12. Kwa hiyo baada ya ujenzi kukamilika kama mnavyoona eneo la shule, tumetoka sasa kwenye madarasa 12 tumefika jumla madarasa 21. Na kwa mwaka huu wa masomo kidato cha kwanza shule ya sekondari Kiwalani tumepokea wanafunzi wasiopungua 678. Kwa hiyo kwa idadi hiyo sasa ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na kidato cha pili tunafikia wanafunzi wasiopungua karibia 1000 na kitu. Na madarasa tunayo ya kutosha, wanafunzi wanakaa, madarasa ni mazuri kabisa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mradi huu mkubwa kabisa ambao kimsingi umenufaisha Kiwalani, lakini pia umenufaisha jamii nzima ya watu wa Kiwalani na maeneo mengine mengine ambao watoto wao sasa wanapata elimu hapa katika kata ya Kiwalani. Matarajio sasa kama shule sisi kupitia viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa elimu wa jiji la Dar es Salaam, tunatarajia Kiwalani ni kuja kuwa moja ya shule kubwa kabisa na bora katika nyanja hasa ya kielimu, hasa katika utoaji wa elimu kwa wanafunzi, kwa maana ya kukuza taaluma ya wanafunzi, lakini pia kusaidia jamii ambayo inatuzunguka. Tunatarajia pia kama Mungu atajalia huko mbele zaidi tuweze kupata shule kubwa ambayo itakuwa na form 5 na 6, kwa sababu eneo bado tunalo ni kubwa, na kwa sababu serikali ni sikivu na viongozi wetu wa elimu ngazi ya jiji la Dar es Salaam wameiona hili, tunaomba sana na wetu walitazame ili waweze kuwapatia wakazi wa Kiwalani na Watanzania kwa ujumla shule ya form 5 na 6 ambayo sasa itasaidia watoto wanapomaliza kidato cha 4 hapa kuweza kuunganisha masomo ya form 5 na 6. Shule sasa hivi tayari imeshapata usajili wa NECTA kwa maana ni kituo rasmi cha mitihani, lakini pia imeshasajiliwa na Baraza la Mitihani kwa maana ya usajili rasmi wa kuwa shule ya kiserikali ambayo inatambulika. Pia naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wako karibu kabisa na uongozi wa shule ya sekondari Kiwalani, tukianzia na viongozi wa kata ya Kiwalani kwa maana ya Mheshimiwa Diwani Kafana, afisa mtendaji na ofisi yote ya kata. Kwa kweli tumekuwa nao karibu sana toka tumefika hapa shuleni mwaka jana. Wamekuwa ni watu ambao wanatufuatilia kwa karibu sana na wametupatia msaada mbalimbali ambao tumekuwa tukihitaji sisi kama shule. Lakini pia ni shukuru ofisi ya mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa BONNAH Kamoli. Mara baada ya shule hii kuanza mwaka jana amefanya ziara hapa shuleni, ambapo alifika hapa shuleni na kuona mazingira ya shule yalivyo. Alikutana na wanafunzi wale ambao walikuwa kidato cha kwanza mwaka jana, na alipofika hapa mheshimiwa alituahidi kwamba ataangalia namna gani anaweza kutusaidia kama shule kuweza kupata uzio kwa maana ya fence, hasa katika yale maeneo korofi ambayo bado watu wamekuwa wakipita na hivyo kuleta disturbance ya usumbufu fulani kwa wanafunzi wanapokuwa madarasani. Tunamshukuru sana mheshimiwa. Pia nichukue nafasi hii kumkumbushia sana juu ya ahadi yake ile ya ukuta, na hasa ukizingatia sasa hivi tumeshapata madarasa haya mapya ya Uviko 19.
Kwa majina naitwa Teofili Michael Anthony Msuya, ni mwalimu wa chemistry biology katika shule ya sekondari Kiwalani. Kimsingi shule ya sekondari Kiwalani huu ni mradi mpya Ambao tumepata wanafunzi mwaka jana, sasa hivi tuna form 1 na form 2. Huu mradi umesaidia sana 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 kwa kwani kata yetu ya Kiwalani wakishirikiana na kata ya Mnazi Mrefu ndio shule ambayo kule kuna shule moja ya sekondari, lakini shule nyingi zilizokuwepo mwanzo ni shule za msingi. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba vijana wetu walikuwa wanafaulu, lakini walikuwa wanapangiwa shule za mbali kulingana na kwamba shule ya karibu ambayo ilikuwa ipo Bitimsa ilikuwa inachukua wanafunzi wengi na wengine wanabakia wanapelekwa shule za mbali. Kwa hiyo kimsingi sisi kama walimu ambao tupo hapa Kiwalani Sekondari tunashukuru, maana pia imesaidia kuepusha vijana wetu kwenda safari ya mbali. Hatimaye sasa hivi wapo hapa katika madarasa yetu ambayo ni mazuri, mapya, yanapendeza. Jambo la msingi tu ni kwamba tunawashukuru viongozi wetu akiwemo diwani Bwana Mr. Kafana ambaye ndio diwani wetu wa kata ya Kiwalani akishirikiana na mbunge wake mama yetu pia Bwana Kamoli katika jimbo lake la Segerea amesaidia pia kwa kushirikiana, bila kusahau mama yetu Samia Suluhu Hassan kama sehemu ya kutupatia sisi vijana fursa, tunapata ajira hapa, tunapata pia uzoefu, tukijua kwamba sisi ni walimu ambao tunajitolea, lakini imetusaidia sisi kama sisi tunapata uzoefu, lakini pia tunapata chochote kitu ambacho kinaweza kikatufanya tukaweza kukimu mahitaji yetu ya familia zetu na kadhalika. Asante sana.
Kwa majina naitwa Madam Joyce, nipo hapa kama mwalimu wa kujitolea kwenye shule ya sekondari ya Kiwalani. Kiujumla napenda kumshukuru Mama Samia kwa kutusaidia kwa huu mradi ambao ameuleta kujenga shule kama hivi. Nilikuwepo tangu mwaka jana, wanafunzi walikuwa na uhaba wa madarasa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu alivyotuongezea hivi, at least tunafanya kazi kwa uhuru. Na sisi walimu ambao tulikuwa mtaani huko hatujapata kazi, tupo hapa sasa hivi tunapata uzoefu na tunaendelea kuendeleza kuisaidia serikali. Namshukuru kwa hilo sana.
Kwa majina naitwa Kulsum Sultani Abdalla, nasoma kidato cha pili. Shule yetu inaitwa Kiwalani. Najivunia kusoma Kiwalani. Changamoto tukao tunayopitia tangia zamani ni kwamba tulikuwa tunasoma Binti Musa, ni mbali na nyumbani. Tunajivunia kweli kusoma karibu na majumbani kwetu. Changamoto ile tulikuwa tunaipitia tangia zamani, sasa hivi hatuipati tena kwa sababu Binti Musa kulikuwa mbali na nyumbani, wazazi wanatumia gharama nyingi, pesa nyingi. Sasa hivi pesa kidogo, kwa hiyo tunajivunia kusoma Kiwalani.
Majina naitwa Edi Said Ulimwengu. Na mshukuru mbunge wetu Mheshimiwa BONNAH Kamoli na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii pamoja na mandhari hapa shule. Kwa kiufupi nimependezewa.